Wazee, mchezee Bwana, msikae kugodoha, mchezee Mungu. Hata Daudi alicheza mpaka mishipi ikafunguka. Kwa hivyo leo tuchezee Bwana. Yes, sasa tunaenda kwa ile wimbo inaturudisha mahali tumetoka na mahali tumefika. Mahali tumetoka, mahali tumefika, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Mahali tumetoka, mahali tumefika, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Mahali tumetoka na mahali tumefika, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Mahali tumetoka na mahali tumefika, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Mahali tuko sasa ni mkono wake Mungu ndio umebeba, sisi tunaweza. Mahali tumetoka na mahali tumefika, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Mahali tuko sasa ni Mungu ametubeba, ndipo tunasema Mungu ni Ebeneza. Mahali tumetoka na mahali tumefika, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Mahali tuko sasa ni Mungu ametubeba, ndipo tunasema yeye ni Ebeneza. Mahali tumetoka na mahali tumefika, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Yeye ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Yeye ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Mahali tumefika ni mkono wake Mungu, ndio tunasema wewe ni Ebeneza. Mahali tumetoka na mahali tumefika, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Mahali tumefika ni mkono wake Mungu, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Mahali tumetoka na mahali tumefika, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, ni Ebeneza, yeye ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Chezea Bwana, chezea Bwana. Eh. Haleluya. Sitarudi kuwa vile, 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 sitarudi kuwa vile. Huyu ni mwaka wa Bwana, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Mungu ameniruhusu mema, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Huyu ni mwaka wa Bwana, hatutarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Mama, we usilie, Mungu atakukumbuka. Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Dada yangu usilie, huu ni mwaka wa Bwana. Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Ndugu yangu usilie, huu ni mwaka wa Mungu. Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile.
Haya, twende hivi. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu. Kama Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake. Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Hallelujah, we give him praise.
Hapa kanisani kwa wakati tumekaa, na ninajua tumefundishwa mengi. Kwa hivyo wengi ambao tuko nao hapa, najua ni watu ambao wanajua neno vizuri. Kusimama mbele yenu ni kama unasimama, na wengine tulikuwa nao kwa shule pale. Kwa hivyo tunajua neno vizuri. Kwa hivyo Bwana wabariki na wasaidie. Ile kitu iko najua kwamba Bwana tusaidia kulingana na kusudi lake. Na nilipokuwa hapa nimesikia mambo mengi ambayo ni kama mengi ambayo ni kama imepita pita yenye nilikuwa nayo, na ninashukuru Bwana sababu tuko pamoja katika roho. Sababu Isaac alikuwa anatuambia kuhusu vile tulikuwa na kubadilika na kufanya matendo mapya, na akatufundisha kuhusu upendo. Nilipokuwa naangalia nami hiyo jambo ndio niko nayo, na akapita anaongea kuhusu penye alikuwa na tuongoza wimbo ilikuwa inasema pale tumetoka na pale tumefika tumeona mkono wako. Kwa hivyo pasipo Bwana hakuna kitu tunaweza. Kwa majina naitwa Joseph Mwangi na ama Baba Maina, na niko na mke wangu ako pale, ni vizuri asimame asante. Simama tu kuonekane. Ndio huyo. Na pia niko na mtoto wangu ambaye last born pale. Last born pale. Usimama. Anaitwa Kesh, anaitwa Jerry. Kitambo ile nakumbuka kuna wakati nilikuwa nasema mimi ni baba wa watoto wengi, lakini sasa watoto niko na watu wazima wengi katika nyumba yangu. Kwa hivyo nimeona Bwana. Na tafakari maisha, naangalia wakati nilipokuwa katika pale, nilikuwa natafakari maisha, naona ya kwamba wakati ingine tunaona mambo kama mambo ingine kama imefanyika, kama haijafanyika. Na hata nikatafakari hata nilipoambiwa nitahubiri, nilikuwa naona hiyo jambo kama ni ngumu. Na hapa nilipofikiria fikiria naona kama haya mambo kwa mawazo yangu nimekaa bila kusimama mbele ya watu na kupeana neno. Kwa hivyo nilikuwa naona kuna mambo imenisumbua sumbua. Nataka kuambia kwamba na siku ya leo imefika. Ile jambo unasikia inakusumbua, Mungu yuko na atakutimizia. Hakuna kitu jambo ngumu katika Mungu, yote inawezekana. Na nikakumbuka katika maisha yangu, hata nilipokuwa mtoto kulikuwa na matatizo nilikuwa nayo, nikalewa kama mtu, baba yangu alikuwa mlevi na kulikuwa na shida mingi katika nyumba lile. Na nikawa tu mtu ambaye anasumbuka kwa mambo haya na nyingine, sababu mimi ndio ule kijana mkubwa, na nikasumbuka kwa mambo mingi mingi ile na ile nyingine. Lakini nashukuru Bwana maana kuna yale mengine nilikuwa naomba nikiwa tu mtoto, na nikakuja hivi nikaona nikayaona nikiwa kijana. Kwa hivyo Bwana hutenda mambo. Na nilipokuwa pale nikakumbuka mambo mengi katika mawazo yetu. Unajua wanadamu tuko na mashida mingi katika maisha yetu, na tuko na mambo mengi ambayo inatutatiza. Lakini ile kitu iko ni kwamba kunaye Mungu anapenda kutimiza hoja za mioyo yetu. Kwa hivyo unapowaza na uwaze mawazo safi, Mungu atakuja kukutimizia. Usifadhaike moyo. Kwa hivyo tutasoma maneno kiasi, tutasoma maandiko mengi. Tutasoma kulingana na vile nimeandaa kiasi. Mimi si mhubiri sana, lakini Tutaongea tukiangalia na baadhi tumefundishwa mambo mengi. Nakumbuka kama minister pale ametufundisha mambo mengi, na kwa hivyo hakuna mtu hapa ambaye labda mtu mgeni ambaye hajajua mambo mingi kuhusu Mungu. Hata ukipotea usiseme hujaambiwa sababu tumesikia. Kwa hivyo tutasoma nini yangu ilikuwa safari ya wokovu, the journey of salvation. Tunapoitazama tunaona ya kwamba ni ngumu, na mimi hasa nilikuwa naona kama yangu safari ya wokovu. Safari ya wokovu nilipoitazama nikaona ya kwamba ni mtu kurudi penye ulikuwa kitambo. Kwanza unajihisi, unajijua, na hii kujihisi nayo huwezi kujihisi kama hujasikia neno la Mungu. Na ndiposa unaona sasa kama vile tulikuwa pale tukiwa wale tulikuwa nao pale kwa masomo, tulitumwa tukaambiwa endeni duniani kote mkahubiri Injili. Unapoenda pale kuhubiria watu, ndio sasa nasi kama vile sasa tulihubiriwa na tukajua ya kwamba Yesu ni mwema, na Yesu ni mwema na alikuja kwa ajili yetu ili atuokoe na atukomboe. Na ndiposa tukaja katika kanisani ama tukapokelewa kanisani, tukaombewa na tukawa watu ambaye ni watu wameitanishwa na Mungu. Kwa hivyo tulikuwa tunasoma kuhusu Genesis 1:26, 1:26. Sitasoma maandiko mingi maana ninajua mnajua mambo mingi. 1:26. Tuanzie hapo 1:26. Genesis 1. Kuna mtu anaweza kutusomea? Mwanzo 1:26. Inaongea kuhusu mwanadamu na pahali Mungu na vile Mungu alimuumba. Kuna mtu anaweza kutusomea?
Genesis 1, Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki na baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho nchini.
Tuende mpaka 28.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Tukitazama yale maandiko inatuonyesha kulingana pale mwanzo wa mwanadamu, na tunaona ya kwamba Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake, na alipomuumba akamtengeneza vizuri kwa upendo mwingi na pia kwa kusudi mingi alipokuwa anamuumba. Tukaona ya kwamba akaenda hivyo mpaka akamwombea msaada msaidizi aliye ambaye ni mwanamke, na wakawa pale katika ile shamba. Lakini tukifuatilia pale tunaona kwamba baadaye hatutaenda sana, sababu najua wengi tunajua walienda baadaye wakaenda wakafanya dhambi. Sasa naona ya kwamba kitendo la wokovu ama safari ya wokovu ni kurejea katika utukufu wa Mungu penye tulitoka, na unaona ya kwamba tunapookoka na tunarudi pale, ni pahali palikuwa na ushirika wa mtu na Mungu, ni pahali palikuwa na upendo mwingi. Tukisoma soma pale inatuambia kwamba Mungu alikuwa anakuja kuwatembelea, anakuja kuangalia mmeshinda namna gani, leo muko namna gani, wanaongea pamoja. Kwa hivyo jambo la wokovu ni kurejea pale, turudi katika pahali pale ambapo tunaongea na Mungu. Na ndio sijui kama saa hii wewe na mimi kama tunaongea na Mungu ama unasikia neno lakini ndani yako bado hauna hiyo sehemu ya kupatanishwa ama saa ingine ya Ushirika mzuri na Mungu, sababu hiyo ndio kitu inatusaidia. Hiyo ndio kitu inatusaidia katika maisha haya tuliyo nayo. Tunapoangalia tunaona ya kwamba Mungu kwanza walipoenda wakaenda na wakafanya dhambi, wakaenda wakapotea katika uwepo ule, wakatoka ile shamba, ile area walikuwa ya mapatano na Mungu wao, na wakawa watu ambao wanahangaika. Na nikaangalia nikaona ya kwamba tulipokuwa kwenye pande ile ambapo hatukuwa tumeokoka, tulikuwa watu ambao wanateseka, wanahangaika kimawazo na wanahangaika kihali, na hata saa ingine tulikuwa hata saa ingine mambo mingi. Na tulipokuja kwa Yesu, ndani yetu kuna furaha. Sababu sasa hapo ndio tukifuata ndio tunaona ya kwamba Yesu ndio baadaye alikuja akakuja akatuma Mungu mwenyewe akatuma Yesu kwa ajili yetu, ili yeyote ambaye tukisoma maandiko katika Yohana inasema hivyo, yeyote ambaye atamwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na Yesu akakuja na akajitoa akafanya mambo makubwa. Tukikumbuka hapo mbele kulikuwa na Yohana ambaye alikuwa amejitolea. Kama wakati huu mimi na wale tulikuwa nao Bwana tulitumwa pale tuende tukahubiria watu, ambalo ni jukumu kubwa na ni jukumu ambalo linahitaji upendo mwingi. Nilipotazama, nilipokuwa pale penye niko nikaangalia angalia, kuna watu tunakuwa naye. Na by the way, hata nilipotoka pale kuna mambo ilinishika nikajisikia, ai, hii kazi ni ngumu. Sababu nini? Unapotazama watu wenye tuko nao saa hii, hasa yenye tuko nayo, watu wengi saa hii wanahangaika kuliko watu pale area yangu penye ninaishi. Tumeanza ongea na wazee, unasikia shida ya nyumba ile, unaenda pale unasikia shida ya hapa, unasikia shida hapa. Nikatazama nikaona, ai, watu wamejawa na mashida. Haya, si vijana, si wazee, si wamama, shida ni mingi. Kwa hivyo nikajua ya kwamba tumetumwa kwa ajili ya hayo sisi wote, na sio mimi ama na wale tulikuwa nao, hata nasi ambayo wote ambayo tumeitwa na Kristo tumetumwa kwa ajili ya hawa. Wakati mwingine dada yetu akatuambia kwamba uwe na ile nini hali ya akatufundisha kuhusu wakati wa mwisho ama wakati wa kuchomwa, ambao tunaambiwa kwamba kutatokea moto, na tukaona ya kwamba kulikuwa na ugumu mwingi, na tukaambiwa ukiona mtu ukiweza kuhubiria mtu mmoja aokoke akuje kwa Kristo, hiyo ndio jambo ambalo ni la maana. Kwa hivyo lile kitu nilikuwa nafikiria na kuono yangu ni ya kwamba tujitwike hii kazi na tuishike vizuri, tuendelee na kufanya kazi ya Mungu, maana ni siku kidogo, kama vile maandiko inasema Yesu anarudi. Na nilipotazama pale nikaona ya kwamba tukisoma katika kitabu ya Yohana 3:4. Yohana 3:4. John 3. Tulikuwa hapo ni tukio la mtu anaitwa Nikodemo. Naona ya kwamba Yesu alipokuja alipatana na watu na akaanza kuhubiri, na kulikuwa na watu ambao ni wagumu kama nyakati huu, sababu ninaona ya kwamba wakati ule nao watu hawako wamesikia neno na watu hawako walikuwa wengi kama sasa hii, wengi wao wamefunga macho ya masikio yao, hawataki kusikia injili, hawataki kusikia neno la Mungu, na wengi wao wamekimbilia mambo ya dunia. Unapotazama ya kwamba watu wengi saa hii ile kitu wanawaza ni mambo ya kukula na kukunywa na kuendelea na maisha yao. Wengine sasa wanasema, hata wengi ukienda unaona kuamka asubuhi saa 11 kujitafutia na nini na nini, na ndiposa unaona wakati tulikuwa tunafundisha hapa kuhusu parenting, unakumbuka wengi hata tumeachilia mpaka watoto. Kwa hivyo tunapotazama maisha haya tulio nayo, tunaona iko na ugumu wake, na hata katika injili yenye tunaenda kufanya iko na ugumu wake. Kwa hivyo ile kitu iko tunaangalia tunaona ya kwamba Yesu alifikia wapali kama pale, na tunaona kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Nicodemus, ambaye alikuwa anajiuliza, kweli unawezaje kuzaliwa mara ya pili? Ukisoma pale maandiko inakuambia hivyo. Na ndiposa unaona ya kwamba kuna maswali mengi katika ulimwengu. Hata kama ni jana, sio jana, ilikuwa Friday, tulikuwa na mwanadada mwingine alikuwa ananiambia, na kweli mtu anaokoka. Nikashindwa sasa, na injili ni mingi hivi. Hata iko mpaka kwa maredio, iko kila pahali. Huyu mtu hajui wokovu ni nini. Sasa unaona, na mwingine pia alikuwa ananiuliza, na unajuaje mtu akiwa na Roho Mtakatifu?
Ndio, hiyo yote ni maswali tuko nayo na yote tutajibu, sababu Mungu ametuneemisha hayo. Kwa hivyo tunapotazama katika ulimwengu yetu tuko nao, sisi kama watu ambao ni wateule, sisi ndio tunatakikana tukubatie wale watu na pia tuwaonyeshe njia, kama vile ndugu yetu anatuambia sisi ni makuhani ama sio, ni sisi ndio wasimamishi. Lakini je, kama ndani yetu hatuna ufuraha ile, kama ndani yetu hatuna hata sisi wenyewe nasi hatuna tumaini lile, tutawezaje kukaribisha mtu? Unaweza kukaribisha mtu pahali ambaye unaumia? Hauwezi kukaribisha mtu, lazima uwe pale pahali panafurahisha. Na Biblia inatuambia kwamba kuna pahali Biblia inatuandika kwa furahini katika Bwana, nasema furahini siku zote. Ni vizuri tuwe na furaha ya Bwana ndani yetu. Unapotazama vile Yesu alifanya, vile Yesu aliteswa kwa ajili yako, na ile pahali umetoka, nimewaelezea vizuri penye mimi nimetoka. Unajijua penye wewe umetoka. Na nakumbuka katika maandiko ya Isaya inasema kwamba nyinyi wa Israeli, angalieni penye mlitoka. Unapotazama penye Mungu alikutoa, unajisikia kwamba kuna kitu Mungu ametenda. Na unapojisikia kuna kitu Mungu ametenda, unafurahi hata ukialika huyo mwingine naye akuje. Lakini ndani yetu tunaweza kuwa saa ingine ndani yetu hatujaridhika, ama saa ingine tunakaa wasiwasi, hatujakaa vizuri, tunajisikia ni kama kuna mambo ambaye. Lakini sasa kwa nini? Ya kwamba mjue ya kwamba Mungu ni mwema. Huyu Mungu ambaye ameturehebisha alitupatia Yesu Kristo. Na mjue kwamba kusudi la Mungu ni aturejeshe pahali pake, pahali ambaye tulikuwa kitambo, na wakati ambapo palikuwa na uwepo wa Mungu. Maana anasema ya kwamba ili pahali atakuwa nasi tuwe pale. Tunapotazama ya kwamba tunaangalia kwamba ni vizuri wakati wote. Kitu ya kwanza nikaona ya kwamba lazima tuwe na upendo, na usipende mtu ati sababu ya haya na haya na yale mengine. Penda mtu kama unamuona, ama saa ingine ni sababu hii ni sheria, ama saa ingine ni lazima. Yeyote vile alivyo mpende, na unapompenda nafurahishwa na adui yangu na huyu mhubiri anaitwa huyu Ng'ang'a, naonaga ya kwamba huyu mtu anapenda huyu mtu hata kama anasemekana yeye ni ako na shida zake za nini, unakumbuka, unaona huyo mtu anakubatiaga mtu hivi kumkuba, hata usikie huyo mtu akana mashetani zake, lakini wewe unamkubatia na anamuombea na anamuombea. Kwa hivyo ni kitu anakumkaribisha kwake, anampatia kifua yake. Kwa hivyo ni vizuri tupende watu kama walivyo. Kumbuka penye wewe mwenyewe ulitolewa, si ati wewe ulikuwa mzuri, ulikuwa tu mtu saa ingine haukuwa mtu ambaye. Nakumbuka mimi vizuri ambaye kama ningekuwa vile, nasema ya kwamba singekuwa hai kulingana vile nilikuwa. Na ukumbuke mbele ni vile sasa nilipoingia ujana naye nikawa na mambo yangu ambayo nilikuwa nayo hivi na hivi. Kwa hivyo kwa neema ya Mungu, Mungu akaniokoa. Na ninakumbuka wenye kuja kunikuhubiria, kuna mambo tuliongea nao, na acha niwaelezee hivyo. Ninakumbuka huyo mzee mwenye alikuja kunihubiria, nakumbuka wakati ule sababu nilikuwa napenda kitu inaitwa dance sana. Na alinikuta kama ninaitwa dance. Sasa nikatika dance na katika dance, akaniambia na vile unakatika, kama hii unakatika unakatikia Mungu, hii jambo ingekuwa ni mzuri sana. Na alikuja akasimama mbele yangu. Sasa hiyo niko hali ya ujana. Nakatika na katika. Kama unakatikia Mungu vile unaweza kuwa kijana, unaweza kuwa mzuri sana. Nikamwambia haya sijui, lakini sasa sijui hiyo. Akaniambia si uokoke. Nikamwambia mimi nitaokoka wakati nitaoa. Haya, mimi nikanyamaza na tukakaa hivyo. Na nikaacha sasa. Tukakaa ikafika mwaka mmoja ndipo sasa mimi niokoke. Na mkumbuke nilikuwa nimeshikwa na kauli shule nini na nini hivyo hivyo tu mambo hivi na hivi. Sasa ndio nilipo akakaa kitu kama mwaka mmoja na kitu. Na baadaye nikawa nimeoa. Nikaoa mke wangu. Nilipooa sasa ikafika wakati akakuja kwa nyumba yangu, akaniambia, na nilikumbuka vile uliniambia, nikasema leo sababu wewe yako ulifanya, wacha nami nikuje. Uliniambia utaokoka ukioa, na sasa umeoa. Ni sponsor mimi nikasema nikuje ili nikupee neno Uokoke. Nikamwambia hapana. Tukaongea tukaongea tu, lakini kwa ajili ya neema ya Mungu nikaokoka, sababu moyo wangu ulikuwa mgumu, nikaokoka. Tangu siku ile maisha yangu ikabadilika na nikawa mtu ambaye nasema hivi sababu mambo ni tukiwa vijana saa nyingine hata mara nyingine unasema mambo ukiwa pale ile unapea Mungu conditions. Unamwambia mimi Mungu kama hutanipea nyumba siwezi okoka. Unashindwa sasa, Mungu si nyumba. Mungu si mwanamke, Mungu si bwana. Mungu ni zaidi ya hayo yote. Kwa hivyo ni vizuri kumkimbilia Mungu. Hata kama kukiwa namna gani namna gani, wewe kimbia pale kwa Mungu akusaidie, sababu yeye ako na msaada wa kila jambo. Na hakika nilipoenda pale na tukaendelea na hali na nikawa nikaokoka na nikawa niko na wazo la nitunza katika neno la Mungu. Nakumbuka kuna mama mmoja nakumbuka vizuri, alikuwa kama dada Yesu mwenye alituondokea, alikuwa anaitwa Sofia. Nikiswa sababu nilikuwa mtu wa msaha msaha, mtu mambo twingi. Akalikuwa ananiambia wewe, hiyo nilikuwa naona hiyo si nzuri kwako. Mpaka nikawa sasa mtu ambaye anaweza kufanya. Kwa hivyo najua ya kwamba katika wokovu kuna mambo mengi, na mimi ile kitu najua, yeyote mnapoomba katika Bwana Mungu atakuja kukutimizia. Nakumbuka Yesu tulipo injili ilipoendelea hivyo, ikatupatia unapoingia kwa Bwana unapata tumaini. Na ndiposa unaona sasa kama huyu mtu alikuwa anaitwa Nicodemus, huyo alipokuwa anauliza ya kwamba anawezaje kuokoka, ya kwamba alikuwa amesikia hiyo injili, alikuwa amesikia maneno ya wokovu, lakini sasa alikuwa anashindwa nitaingia aje katika wokovu. Na ndiposa unaona sasa nyakati hii kuna wengi ambao huko nje wanashindwa, mimi na haya yote mimi nitawezaje? Mimi na haya napitia nitawezaje? Kwa hivyo sisi ndio tuko na ansa ya jambo lile, maana Bwana ametusaidia. Kwa hivyo ni vizuri tujitokesha na tufanye kazi ya Mungu. Kila sisi wote kama vile maandiko inasema, tujivike vitu zote za kufanya kazi ya Mungu. Na tunapoendelea tutasoma katika Yohana 14:15-21. Mimi najua sitawaweka sana, na nikigusia kidogo pale Yohana 15, Yohana 14, 14, 15 to 21. 14, 15, 21. Na mtu amepata, tusomee.
Yohana 14 mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu,
Hivyo.
nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua bado.
Umefikisha 21? Oh, sawa.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda Na kujidhihirisha kwake.
Hili jambo linaongea kuhusu upendo Yesu alipokuwa nao kwa ajili ya mitume ama kwa ajili yetu. Hii ndio sababu Yesu alikuwa anaongea haya. Kwa nini sisi ambaye tumetumwa tukafanye kazi ya Mungu? Maana wakati mwingine tunaona ya kwamba ni kama tumeachiliwa ama ni kama tuko peke yetu ama ni kama hatukumbukwi. Lakini kitu ya kwamba akasema ya kwamba kama mnanipenda mtashika amri zangu. Kama tunapenda Mungu, kama tunampenda Mungu, sababu Yesu alipokuja hapa duniani alikuja akatupea hali hiyo ya wokovu. Maana kama sio Yesu hatungeokoka. Yeye ndiye alikuja na akaleta neno la Mungu na kurejesha mwanadamu katika hali ya uungu. Na ndiposa akasema ya kwamba hatatuacha kama mayatima, bali atatuacha, atamtuma Roho Mtakatifu ambaye ni msaada wetu. Na nilipokuwa pale nikakumbuka siku tulipompokea Roho Mtakatifu, sababu nakumbuka mke wangu tulikuwa na yeye, na nikakumbuka ile furaha ilikuwa katika ile nyumba. Tulikuwa na furaha mingi. Kila mtu anaongea, anaongea, unalala chini, unajibigirisha, unafanya nini na nini. Na ulipokuwa natoka pale, ukijisikia ni kama ametoka, ama ukianza kuomba usikia hauendelei na hiyo, unajiuliza ni nini? Unajikuni nimefanya nini? Na unataka tu kurudi pale ndio uweze, yani unamtafuta ndio sasa tena mpatane na yeye uweze kuendelea na yeye. Kwa hivyo mambo zingine tunasikia kama ni mahadithi, lakini ukweli ni kwamba Mungu yuko na Mungu hutenda mambo. Namwambia kwamba tukawa papa, na unapoenda unajisikia ni kama ai ameenda. Na kuna wakati mwingine huwa tunamwachilia. Unamwachilia na unakaa kama mtu wa dunia. Wewe ni mtu wa roho, na mkumbuke kanisa letu la kiroho, unamwachilia anaenda, na wewe unakaa hivyo tu na una relax, unatosheka. Sasa na wewe bado unasema wewe ni wa kanisa wa kiroho. Kwa hivyo ni vizuri tumtafute Roho Mtakatifu, maana bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Ni msaada wetu, yeye ndiye mwakilishi wetu na anatusaidia kwa kila jambo. Wakati unachomuona ya kwamba mambo imekuwa magumu, hata watu wa dunia mara nyingine wanaulizanaga si hao watu wanafanyaga nini, lakini kwa ajili ya Roho Mtakatifu yote inawezekana. Ikawa kuna mambo mingi ambayo tunapita. Hata nini, nakumbuka nikisoma Biblia kuna wakati ilikuwa ndio wakati wa nini alikuwa anajenga hekalu, ya kwamba Mungu kuna mtu alikuwa anapewa roho wa ujenzi. Ukaona ya kwamba yeye alikuwa anaweza kujenga kila jambo, na nikakuja kujua ya kwamba hakuna kitu Roho Mtakatifu hawezi kukusaidia. Hakuna. Naweza kupatia hekima yote, sababu hiyo yote ni ya Mungu. Anaweza kusaidia kwa njia zote, hata mambo ambayo haijaonekana duniani hii, Mungu Roho Mtakatifu anaweza kusaidia. Nilipoanza nikuangalia nikaona ya kwamba ni vizuri tumtafute Roho Mtakatifu. Nasema hivyo nikijua kwamba mimi kwangu ambaye nisaidia kwa mambo mingi. Nimefika wakati kuna kama siku moja nilikuwa nimeshikwa, nilipokuwa katika ile kazi yangu ya nini, nilikuwa nachunga. Nilipokuwa pale nakumbuka tukiwa pale polisi wamekuja nini nini. Nikasikia Roho Mtakatifu ameniongelesha, akaniambia usijali, niko leo mpaka dakika ya mwisho. Nikajisikia moyo wangu umefarijika na nikasikia nguvu. Na ni kweli nilipoenda hata nikaenda nikapelekwa ndani, wale walikuwa kwa wakati ule na maybe wengi hawakuwa walijua hiyo maneno. Na baadaye nilikuja hiyo maneno ikaisha. Hata nilipokuwa pale ndani nikasema hata hiyo kazi sitairudi nini nini, sitaki. Lakini niliporudi wakaniambia kuja endelea na kazi yako na pesa yako tutakulipa ndio hizi. Kwa hivyo hakuna mambo iliharibika. Ni mambo mingi, ni mengi ambaye amewahi niambia. Hata wakati mwingine kukawa kuna shida ingine. Na wakati huo mkumbuke, hata wakati huo kulikuwa kuna kuja kuiba, Mungu alikuwa ananiambia. Na nikamwambia mwenzangu, sababu tulikuwa wawili. Tukiwa kwa pale kwa geti, yeye alikuwa amelala hapo kwa katika nyumba ya geti. Na mimi niko huko na nyuma. Nikamwambia wewe unalala tu hapa. Na hapa ninasikia kuna waizi. Na wewe hapa unakulala tu. Amka. Mimi nikarudi pale. Lakini sasa kwa kuna mambo ili confuse, nikawa kukakuja mtu kwa ile boma.
Na akaingia kwa ile nyumba. Alipoingia kwa ile nyumba sasa mimi nikarelax, nikajua ya kwamba maybe hawangekuja sababu Mungu penye nilikuwa nimekaa hapo ndio walipitia. Penye nilikuwa nakaa hivi, nilikuwa nakaa hivi kwa kimawe hivi nikiangalia pale, hapo ndio walipitia. Na kwa hivyo ni mambo mingi Mungu anaweza kusaidia. Usione hata kama dunia imekuwa ni ngumu, dunia maisha imekuwa, unajua sasa tunaongea kuhusu Ruto, tunaongea kuhusu nini, lakini sisi ni watu wa ufalme wa mbinguni ambaye iko na kila kitu. Ufalme wetu si wa kutingizwa na mambo ya dunia. Wakati mwingine tunafadhaika, tunaongea kama watu wa dunia, tunakaa kama watu wa dunia, tunajidunisha. Naona? Tunakaa hivi hivi, lakini Mungu, na mjue ya kwamba Biblia ama saa ingine ufalme wa Mungu si wa utajiri. Hapo napo mkumbuke hivyo. Si wa utajiri, sababu Yesu ukikumbuka anasema ya kwamba ni gumu sana tajiri kuingia nini? Mshike hapo, si ati lazima ati tu ati lakini kuwa na mali si vibaya. Kwa hivyo kitu inajua kwamba ni tuendelee na kumtumainia ule Mungu na kukaa katika Mungu ule na kupenda wengine, hata wale hawajaokoka tuwapende, na ili nasi kwanza, kitu ya kwanza sisi wenyewe tushikane pamoja na tuwe kitu moja. Tupendane sisi wenyewe mmoja na mwingine. Ukiangalia mwingine unaona ni kama hafanani na wewe, wewe unaona huyo ni kama huwezi kumkumbatia. Unaona mwingine naye ako hivi, naona tunaenda kwa mambo yake, lakini ukweli ni kwamba mwito ni mmoja, roho ni mmoja, na tunaenda pahali moja. Mjue hivyo, mwito tumeitwa mwito mmoja na Mungu wetu ni mmoja. Kwa hivyo ile kitu nzuri ni tuwetiane nguvu mwingine na mtu na mwingine, uniombee na nikuombee ili tuendelee na safari. Nilipokumbuka dada yetu akitupea kuhusu revival, kuna wakati alikuwa anatupea hapa maneno ya revival sana, nikaona ya kwamba hiyo revival inaenda kuingia. Kwa nini? Tulipoenda pale tukasikia wale walikuwa na nini pale, wakatuambia haitapatikana watu kama wale wakati ingine wa kugraduate. Tulikuwa watu 630, tukasema hawajawahi ona kikundi watu kama wale. Na ninapotazama ya kwamba ninaona ya kwamba kuna revival inaingia. Na tulipokuwa tunaambiwa kwamba revival itaanza na wewe na mimi. Kwa hivyo ni vizuri tujiandae kufanya kazi ya Mungu. Kama saa hii tunaelekea kuwa na kanisa kubwa na tunahitaji kuhubiri, tunahitaji mambo mingi, tunahitaji kuinuka kiimani ili tuweze kutekeleza mambo mingi ya Mungu. Tujue kwamba ni wakati tumepewa, na pia kuna yale yamesalia ambayo inatakana yetu tufanye kama wanadamu ili Bwana akuje naye atimilishe yake. Wakati ingine tuna delay sana. Wakati ingine hatufanyi kazi ya Mungu, tunapotelea dunia. Na tunapokaa pale unakuta sasa tunachukua muda mwingi, bila tunachukua muda mwingi hata vile Mungu alikuwa anakusudia, unakuta naye anakaa muda mrefu. Ni kama vile tukisoma tunaangalia kuhusu Wanaisraeli walipokuwa wanaenda pale nchi ya nini ya ahadi, walikaa kwa ajili ya kutotii kwao. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kumtii Mungu, tukae vizuri na Mungu, tumtafute Mungu, tumfurahishe Roho Mtakatifu wakati wote, tumtafute. Anapopotea tumtafute, tusikae kwa sababu amepotea. Wewe unakaa tu unanungunika, wewe unakaa tunarudi kawaida kama vile ulikuwa wakati haukuwa umeokoka. Unaanza kuongea mambo yale yalikuwa kitambo, unaanza kutukana watoto, unaanza kulaani watoto, ili hali unasema umeokoka. Unaanza kujisumbua kwa moyo wako, tutakula nini, tutakunywa nini? Na maandiko inaongea kwamba msijisumbue. Unaanza kujisumbua na mambo haya. Kwa nini? Sababu umemwacha. Yeye ndiye msaidizi wako na alikuja kwa ajili yako. Kama si wewe hangekuja. Anakuja ndio atuandae tukae vizuri na ili tuweze kumfurahisha Mungu ama kukaa kadiri ya mapenzi ya Mungu. Tutamalizia, sitaweka sana. Tusome katika Yohana 14. Yohana 14. Tuanze Yohana 14 hapo tusome 1 mpaka 4. Hapa
Msifadhaike mioyoni mwenu, Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningewaliambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia.
Hapa ni Yesu anapoelekea, anapofika anaona ya kwamba ako safarini anaelekea, na akaanza kuwa ni kama ukiangalia vizuri kama alikuwa na huzuni kwa ajili ya wenye anaacha. Anawaangalia msifadhaike mioyo, maana anaangalia mioyo yao ni kama imeanza kuwa na huzuni. Na akawaambia kwamba yeye atarudi na atakuja kuwachukua, na hiyo ndio kitu ambacho tunangojea. Tunangojea Yesu arudi akuja tuchukue, na pale atakuwa ako tuwe pamoja na yeye. Hiyo ndio kusudi letu. Kwa hivyo wakati wote tunapokaa tujue kwamba Yesu alienda kutuandalia makao, na yatakapokamilika atakuja tuchukue twende tukapumzike pamoja naye. Tusipende dunia sana, tusipende ulimwengu, maana mawazo yetu huwa inatekwa na ulimwengu na tunakaa ni kama tumeridhika huku. Tunaona mazuri ya dunia, tunaridhika huku. Mara nyingine hata mambo ya rohoni hatushughuliki, mambo ya mbinguni haturidhiki, hatutafuti. Tunaangalia, tunaona tumetosheka hapa. Na ukikaa hivyo mkumbuke ya kwamba Biblia inatuambia kwamba wawili watakuwa wakienda na mmoja ataenda na mwingine aachwe. Hivyo ndio mambo itakuwa. Ni vizuri tuanze kujiandaa, tuanze kuweka kama mataa yetu haina mafuta, iwekwe mafuta. Tukae tukijua kwamba kuna jambo tulilo nalo. Na nikamwambia kwamba kama vile tunasema ya kwamba hakuna kitu ambaye haitatimika. Hata ukiomba jambo saa hii Mungu atakutumikia kwa ajili ya nini? Ili usitoke kwa nini yake ukisema ya kwamba Mungu hawezi. Kwa hivyo ni letu kuwa na risala mzuri, Mungu atatutimizia. Na ni vizuri wakati wote tukae tukimjulisha Mungu vile ile mambo tulio nayo. Ninashukuru Bwana ya kwamba Mungu ni mwema, ametunini kama wazee na ametubariki na watoto. Na nilipokuwa nakumbuka wakati nilikuwa nalea watoto, kulikuwa na mashida mingi. Mashida mingi, hata zingine unaangalia unaona hii imekuwa. Lakini katikati haya yote Mungu ameniwezesha. Hata wale walikuwa wanasoma, walikuwa wanataka kusoma wamesoma. Hakuna jambo ambalo limekuwa ngumu. Na sasa ninaitwa kukaa ya watoto. Na nikiwa kijana, wacheni niseme ya kwamba nilikuwa niona ya kwamba siwezi kuoa juu ya mashida haya na mengine, lakini Bwana ni mwema, saa hii naitwa kukaa na ninaendelea na nitaendelea. Kwa hivyo hata saa hii ninatumainia nitanunua gari. Sasa kama hata mwambia vijana, sasa kama mimi mzee nasema hivyo, na wewe kijana unasema aje? Wewe kijana na wewe unasema nini? Na bado sijanunua shamba, nanunulia watoto wangu shamba mimi kwa ajili ya imani ya Yesu Kristo, maana ataniwezesha hayo, atanipea miaka niishi, ananipea nguvu. Juzi nilikuwa namwambia Bishop, nikamwambia mimi najiona niko kama Caleb ambaye alisema mimi vile najiona sijaridhika, sijapokea hiyo yaliyo yangu. Kwa hivyo alikuwa anajitia nguvu, inasemekana alikuwa na miaka sijui 80, na wakati ule alikuwa anatuma pale ilikuwa sijui miaka 40. Kwa hivyo tujitie Mungu katika, tujitie nguvu katika kazi ya Bwana, na tujue kwamba Mungu yuko. Tusiangalie serikali, tusiangalie maisha, tushikie ndoa inaendelea. Na wacha niwaambie mambo mengine. Bwana ni mwema kila wakati. Tuseme ya kwamba ni vizuri tukae tukijua kwamba tukae katika hali hiyo ya mwito ule tuliitwa, tukijua kwamba sisi ni misaada, tukijua ya kwamba sisi tunategemewa kwa mambo mingi. Hata serikali kama hii tuko nayo inatuangalia na inatugojea. Wakati mwingine wanahitaji maombi yetu, wakati mwingine wanahitaji hata ushauri wetu, si ati ni hivi hivi. Na wakati mwingine naona kwamba kama nakumbuka tukichagua Ruto, tulikuwa tunamchagua kama mimi, sababu ya vile mambo alikuwa nayo, nilikuwa naona huyu mtu ni kama ameokoka. Nikimtazama wakati alikuwa kwa Huyu mtu kama anafanya hivi, huyu mtu ni kama ameokoka. Maombi sana sana, neno la Mungu kanisani sana. Unakuta huyu mtu hata nikimpatia ndoa ni wewe. Kwa hivyo Bwana atusaidie, bado Mungu yuko, hata kama usitupe tumaini. Mungu yuko na anatupenda zaidi. Mungu ambaye ametenda mambo makubwa haya, akatoa mwana wake wa pekee kwa ajili yako na mimi, ili tuweze kuwa katika ufalme wake, na akatuweka katika ufalme wake. Na Yesu Kristo wakati wote huwa anatukumbatia, hata kama dunia iko na changamoto lake, kuna mambo mingi ambayo inapitana pitana, lakini hata hivyo Mungu yuko kwa ajili yetu. Kwa hivyo usitupe tumaini, tumainia huyo Mungu, na dakika ya mwisho kama alivyosema ya kwamba ameenda kuandaa makao na atakapokamilika atakuja atuchukue ili twende pamoja naye. Wache mimi na wewe tuwe pamoja, tuwe pahali pale wakati ule ukifika, na tutashukuru na tutainua Mungu, tutamsifu na tutamtukuza. Maana ya kwamba hapa tumefundishwa mambo mingi kwa ajili ya Mungu. Haya mambo yote tuyakusanye, isikose kuwa kuna jambo ambalo muda mmoja linakusaidia katika maisha yako. Nakumbuka siku moja tulikuwa nalo huko, na nakumbuka nikipea watu katika ushirika, tulikuwa katika ushirika, na tulipokuwa katika ule ushirika nikaambia kwamba kusikose jambo moja, kusije ukawa siku moja ukakosa jambo la kumuinua Mungu ama la kushukuru Mungu. Usikose jambo la kumshukuru Mungu katika maisha yako. Na ikawa tukavurugika, ilikuwa nakumbuka ilikuwa ushirika wa mwisho, tukavurugika pale, kukawa na vita ya kikabila na tukavurugika na tukatoka na tukakuja hapa Nairobi. Nakumbuka wakati ule sina kazi, natafuta kazi, ile jambo nilikuwa nanikumbusha, ambaye ulisema usikose jambo la kumuinua Mungu. Na ni kweli katika maisha haya, wacheni tumshukuru Mungu hata ikiwa nini ama ikitokea nini, shukuru Mungu sababu yeye yuko. Na hata kutokea jambo lingine, kuna jambo lingine Mungu ameandaa kwa ajili ya hayo mengine. Kwa hivyo mimi nasema Bwana awabariki. Nimeshukuru sana kwa kunipea nafasi hiyo. Bwana awabariki.